Naam ndugu yangu. Alhamdulillah, leti habari.
Safi, uko wapi?
Niko site yangu ndugu yangu hapa.
Ah, basi natokea muda sio mrefu hapa natokea.
Basi karibu shehe wangu utanikuta.
Mzee Nyosha.
Naam.
Vipi ndugu yangu? Mama anaenda?
Karibu bwana.
Habari za harakati bwana.
Hamna tabu kaka. Karibu.
Vipi? Ah, naona kila wakati upo site maisha.
Nipo. Nipo bwana, vitu vingine hivi ukiona hamnavyo ndio ilivyo.
Ni kweli.
Ndio.
Hamnayo.
Hamu kweli kweli.
Lakini naona uko mbio mbio sana mzee.
Niko mbio sana rafiki yangu, kikubwa kinachoniumiza kichwa ni kitu kimoja.
Ehe.
Kwanza maisha ya uhuni, usela nimechoka.
Uhuni kivipi sijakuelewa unajua.
Kusudio langu nalipeleka haraka haraka nimalize, nataka kuoa.
Eh.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Ndugu yangu unafeli kama unataka kuoa.
Kwenye kipengele gani?
Mwanamke wa sasa hivi ndugu yangu, mwanamke ana mambo yake manne lazima uyajue mwanamke wa ndoa.
Ndio.
Akifika nyumbani ana kikoba, ana shilingi 5,000 kila siku anatakiwa apeleke kwenye kikoba.
Ndio. Sawa. Ndio.
Anakausha damu, anatakiwa alipe shilingi 2,000 kila siku.
Sawa.
Mwanamke akishamuoa ana mchezo anacheza kila siku shilingi 1,000.
Sawa.
Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Bado kuna mkopo anaoita asa, anadaiwa nako. Kila siku anatakiwa apeleke shilingi 4,500 au shilingi 6,000. Hajaishia hapo mwanamke, vyombo viko ndani, lakini bado anataka kukopa kwa muha vyombo.
Sawa.
Utayaweza mzee mwenzangu?
Sasa ulikuwa unanishauri nini rafiki yangu?
Hawala hakopi, hafanyi chochote.
Naam.
Ukimpa shilingi 2,000, shilingi 10,000, shilingi 6,000, mmemalizana, mkiachana, haleluya,
Ndio. Ndio. Ndio.
تبيل الدموع.
imekwisha. Eh bwana, mimi.